Na Rishi Kamunge.
Si ndio naenda kubleed kwa nyumba saa. Wametoa ball ingine. Unaona hapo chini? Hii hapa.
Giwacho ni mano e gima ne chandi sana.
Ball ilibaki.
Osiptal mane idhiye adhiya maduong' michulo pesa mang'eny.
Imagine, I don't know. Na I took the drug
In gi namba
venye walisema. Si nilipigia huyo doka kushika simu.
jogo nya ng'eyo.
Hao wanaweza niua. Imagine ningekaa hivyo na kuna remains kwa tumbo. Si walai nisingekuja. Ingeni affect in future. Nikubaki. Nikubaki ilikuwa imebaki. Malaya wa TikTok. Ero orna kanyo 5000. Atiek bill mondo adhi ot. Asayi. Jogi ang' noyanya ka nyathi wang'egi. Ka ang' akwecho ka. Waket namba. Sio ball ingine. Si nimefanyiwa scanning nimeambiwa. Ni ball nimepewa chini ya ulimi tena. Niko Metropolitan.
Metropolitan Buruburu.
Metropolitan. Hivyo. Metropolitan.
Buruburu.
Itawezi kuja. So malaya ero konya kanyo. Uko hapa kumbe. Oshwa tumbo wacha waulize kama wanaweza nioshea tumbo. Badala
Liet.
kuoshwa tumbo.
Liet ing'eni jok makonigo gin daktari. But anya penjo ni so niulize tu ule daktari.
Enda ulize. Kama anaweza nioshea tumbo. Kuja na nini? Malaya konya yawa nyathiwa orna gimoro. Adwa wuok. NVA. Nimetoa ball tena lakini nimepewa dawa ndogo. But it ni kama ni expensive hiyo kuoshwa wewe nimekoma. Kama mnadhani ni vitu ni ya bure. Nasikia baridi hujui tu. Oni venye nimejiunda.
Nyumbani kwao wanatafutwa kila mahali. Kijana alipotoka hapo kufika nyumbani, guess what? Kwanza aliambia watu, ndugu zake, waende polisi wakafute kesi. Ndugu jamaa wanajiuliza kwa nini tufute kesi, ulikuwa wapi? Hataki kusema. Tumepoteza pesa za kukupeleka huko Germany na vitu vingine. Kwa nini kesi tufute? Wakafuta kesi. Trauma imezidi, amepitia matatizo mbalimbali. Kijana mpaka tunavyoongea na nyinyi hapa, inasemekana hali yake si nzuri. Kesho atakuja kuzungumza hapa. Ako depression. Ndugu yake ni mwanaume mzima, alikuja hapa. Ukiona mwanaume analia machozi ujue kuna kitu. Amelia mpaka makamasi.
Huyo ndo Rish Kamunge. Kama wewe ni mwanamke, utakuwaje na urafiki na mtu kama Rish Kamunge ambaye ameliza Wakenya na watu wote hapa na waumiza kila kukicha? Ingelikuwa ni wewe, ungefanyaje? Hiyo kesi tunakuja kuimaliza kesho hapa. Mutasikia mambo mengi hapa. Moyo, karibu sana.
Asante Boscan.
Nimesikia conversation ambazo zilikuwa zinaendelea pale, but wewe ni rafiki ambao unapenda ukweli. Nimegundua katika wote ambao walikuwa kwa box ni mtu ambao ulikuwa unampa ukweli ambao unauma, lakini hakutaka kuusikia. Mbona wewe Moyo hatujaona mambo mabaya? Mimi sijai kusikia mambo mabaya ya kwako hapo kwa mtandao.
Mimi hata niliambianga Shiki mara ya kwanza wakati nilimuona na Rish, nikamwambia huyu msichana stori yake achana nayo, na mpaka tukamuona mpaka kumpigia akiwa polisi. Shiki akampigia because I think sijui, na nikamwambia ile kitu mbaya sana utafanya hii dunia ni kukuwa na uhusiano na mtu ako na fraud, mtu ako na makesi za fraud. Kwa nini? Hiyo ni crime of sin pahali pake. Hata leo nikaambia Shiki, maybe hizo CCTV zinasemekana, maybe tu we ulionekana ukipita, but because uko kwa scene of crime, wewe tu utahesabiwa na hao watu. Unaona, juu si kila mtu anapenda venye Shiki analima mboga zina, si kila mtu anamtakia.
True.
Unaona, na nikamwambia kabla hata ufungukie mtu ama uingie ndani ya nyumba ya mtu, we tu kuwa na kahistory kake, unaweza ingia hadi ya kuue wewe mwenyewe. Unaona, sasa sijui kulienda aje kukaenda mpaka ikakuwa hivyo. It is wrong, na wanawake lazima mjue, sisi tu ndio tunajianika kwa upuzi nje. And kama ni kushow off ama ni nini ama ni biashara mnafanya na mtu, make sure you are sober, you do it in a formal place, muende si kwa mtu. Mtu hata anaweza kuwekea kitu kwa nyumba spray ulale. Because kuna kama tuseme for instance, Shiki anasema alidragiwa. Mbona alidragiwa? Kwa nini Shiki ulienda kwa wenyewe? Why?
Na the same time hapo kuna kijana mwingine pia ambaye amepewa hizo mambo na akaingiliwa.
Na hadi hiyo story Shiki tukakwambia huyo kuna story imesemekana wamefanya hivi na hivi na hivi, na ukaweza ambiwa pia wewe unafanyanga hivyo.
Ukitembea na mwizi utaitwa mwizi.
Shiki, na nitakwambilia hapa tu mbele ya watu kama nitakuwa mbaya nikue. I asked you, what if hizo video ziko? What if? Nikakuuliza achana na story ingine, haziko haziko, basi haziko. But what if ziko? Sasa ona ziko. Okorora nako sasa ona ziko. What will you say?
Hapo muonaga ni mpole, but ako very high. Sasa
Shiki ni poa sana, kichwa isikue tu ya kubeba vitu si, yani be smart Shiki, be smart. Ukiona tu mtu apendwi, we usijifanye ati we ndio unampenda. There is a reason apendwi. Watu wakitoroka mtu si we unamkimbilia, we si savior. Run. Ujui wanakimbiza nini, we pia potea. Sasa ona zile shughuli umejiingiza nazo.
mimi siwezi sitoshare hizi video guys. Siwezi kumdhalilisha mwanamke ambaye amejidhalilisha mwenyewe, then pia na mimi niongeze zaidi yani. But ukiangalia ni kama wana enjoy sababu na alikuwa amevaa t-shirt nyekundu, huyu nani t-shirt ya red, huyu nani Rish Kamunge, angalia. Unafikiri nakutania kwa umbali tu na vitu vingine yani. Mimi sina makosa. Sina. Mimi naletewa chai na mwaga, ndo kazi yangu mimi. Na chai ni chai, ikija iwe chai ya blue, iwe chai ya red, ya black, sina kazi mimi.
Kazi yangu itakuwa ndo hiyo, ndo hiyo hiyo. Sinaga vita na mtu, ukinichokoza na kukujia. Ila usiponichokoza tutaishi marafiki milele. Na hii chai imetoka wapi? Kwa rafiki wa Rishi Kamunge ndo amenitumia, na nimemwahidi sitomtaja kwa sababu nikimtaja ina maana nitakuwa nimekiuka masharti ya majirani, sababu nitashindwa kupata chai zingine za watu wengine kwa sababu nataja wana resource, na mimi siwezi, lazima ni protect resource, siwezi kushare mahali popote. But ilikuwa ni starehe yao, lakini kwa nini wajianike? Na haya mambo ya kuwekeana mchele, mbone kama inajirudia, ikiwa labda Shiki, labda tuseme mfano aliwekewa kwa sababu watu kuwepo. Na mbona pia kwa huyu kijana mwingine ambaye kesi yake inakuja kesho, pia aliwekewa ndo akafanyiwa mambo ya ajabu. Unafikiri watania? Obi hapa. Obi ya February ya hiyo issue. Hii hapa majirani. Obi. Ngoja nipunguze mwanga. Sijui kama mtaona. Hiyo hapo. Obi ndo hiyo hapo. So, sijagi tu kuongeaongea vitu namna gani. Mimi nafuatiliaga sana. Mpaka nije kumwaga chai lazima nifuatilie, nijue ukweli ni upi, nisikie pande zote mbili, nichimbe chai niipate vizuri. Na hii kwamba Rish Kamunge leo anakuja kusema kwamba alikuwa amelewa jana ameropoka, hapana. Rish Kamunge jana alikuja kuja kumwaga chai ya Peter Kioi, lakini chai ikamchoma. Yeye na Peter Kioi na kesi zao, lakini mambo ghafla akabadilika akawa mengine yani. Lakini majirani, tafuteni marafiki ambao wamewazunguka. Ni marafiki wa aina gani ambao mmewakaribisha kwenye maisha yenu yani? Usijifanye kama Yesu. Yesu ni daraja lingine, na imani yake ni mtu, yani wewe tunamheshimu dunia nzima. Dhalika Isa bin Maryam qaulul haqi alladhi fihi yamtarun. Sasa ulikuwa na Shiki unajitetea kwamba ulikwenda kumsave. Unamsave kitu gani mtu ambaye anapigwa mawe kila mahali, wanamkimbiza mwizi mpaka posta imetolewa? Au haujaona posta ambayo imetoka? Kuna posta imetoka ya operation kimbiza mwizi. Unashindwa kuwa na huruma Shikia kuangalia wanawake wenzako ambao wanalia hapa kwa mtandao kila kukicha, wanamlalamikia mtu mmoja ambaye amewaumiza kichwa. Posta hii hapo imetengenezwa. Watu wameibiwa mamilioni na mamilioni ya pesa hapa, bado wanaenda kushirikiana naye yani. Na kwa mujibu inasemekana pia sio wewe peke yako, eti sio niongee niache, sio nifunguke, lakini imeshaongeleka hapo. Kwani sasa imeshaongea hapa kwenye nina evidence by the way, ngoja nifunguke. Eti Children's Home ambao Kawira yuko yeye na Kanyari, pia kuna mambo mengine ambayo yamejificha ya siri. Kawira mbele ya macho ya watu anaonyesha kwamba pale anapofanya mambo yao ni kwake, but chini ya, sio maneno yangu, ni maneno ambayo ameongea TWD. Sema Kanyari anahusika na mambo mengi sana. Yeye na Rish Kamunge they know each other. Na hiyo si Children's Home ambayo imefunguliwa pia kuna mambo chini ya maji ambayo si mazuri. Sio maneno yangu, mumesikia evidence iko. Eni chukueni mic watu wengine. Mimi sina mengi zaidi ya hayo. Mnipeni sasa. Ongeeni guys. Coin Kores.
Moja niruhusu niondoke, mimi ndo na kesho narauka.
Oh.
Unajua mimi ndo baba na mama, so acha nikashughulike na za kwangu. Lakini mkinitaka anytime, mkitaka ma evidence zinamwagwa mbaya sana.
Kwa sababu hata huyu mtu mwingine ameniambia there is more and more videos.
Kwa elimu.
Ndo nimestuka.
Eti ni kunyamaza tu, yani si mtu unajiambia jipe shughuli, shughulika na za kwako. Lakini sasa ukianza uchokozi si lazima tujibu. Haya, kwaherini.
TWD, kuwa na usiku mwema. Tumsikize Coin Kores.
Hapana, tunafaa kusikiza Cindy, yeye ndiyo mgonjwa.
Yaani mambo yako ni kuchoma tu. Cindy ni mgonjwa, mgonjwa anajua kuzungumza. Cindy, msalimia majirani kidogo kama una uwezo. But ni mgonjwa guys. Umemute.
Sijaomba mtu mchango please. Hiyo mchango nunulia mama yako panti.
Yes.
Sawa?
Mute, mute. Acha client afunguke, mute.
Kuna pesa ya kunichangia.
Ana sauti.
Nunulia mama yako suruali. Mnaniongelesha kama matako zenyu.
Kanyaga.
Walk.
Mgonjwa kanyaga jinsi.
Wanunulie
Baby. Uko ICU gani nikuje?
Metropolitan.
Metropolitan. Hiyo iko Rwanda ama Burundi?
Iko hapa Buruburu.
Buruburu.
Oh, nikuja ama uko sawa?
Unaweza kuja.
Uko Opus ward number?
Emergency.
Hii ni emergency. Hii wo nani awachia nani haria? Pole.
Na kitu kiwa imagine majirani sometimes sote tunacheka yani. Uzuri Cindy amekuja clarify kwamba hakuomba sio mboka kwake, sio mchango, ameshajilipia bills zake zote. Yeah. Hiyo pia ni, lakini si pia mgonjwa amekanyaga.
Sindi na sijui niende nimechoka. Nakuja so ni yeah.
Wala unaweza muone, you never know.
Ni emergency.
Ako emergency ya.
Emergency. Metropolitan.
Amesema yaombe mchango, ameshalipa bills zake zote.
Hey, guys, tumsupport. Wewe umejua kuacha Haria ni kitu baya. Atawacha nani Haria sasa?
Sasa kazi mtena.
Tumsupport guys, tumsupport.
Msupport kivipi?
Nini nakuja? Nakuja Metropolitan.
Emu kuitaja imekuwa ngumu. Emu screenshot usije ukasahau.
Kwa hiyo hospitali imesema ikoaje hii? Metropolitan.
Ai, umeona sasa. Hiyo hapo screenshot hiyo hapo.
Metropolitan.
Haya. Tukienda moja kwa moja kwa Auka. Auka. Auka upo? Auka yuko mbali. Haya. Coin hachukua mic sasa tumekufikia.
Ni nini mnataka kusikia?
Umesikia chai kunavyoenda, mambo yote umeyasikia, mengine labda umeyashuhudia.
Mimi kenye inanishangaza ni watu wanastuka vinembe zikionekana. Watu wote wako hii life maana wako ni mudinyo, hata ulizaliwa juu ya mudinyo. So kinembe kuonekana is just a part of the body, ni venye tu ni kasusu. So watu wafai kustuka. Mimi siwezi stuka.
No, kina labda anayestuka labda ni
Oh.
yeah.
Ah, but kwani yeye alikuwa nadhani atapewa pombe bure akose kugongwa kinembe?
La.
Hawezi pewa kitu bure, lazima tu angedragiwa agongwe. Kwani alikuwa nadhani ni sister ya Kamunge? Si sister ya Kamunge, anacheza na Kamunge the street.
We, unamjuaje huyu Kamunge? Unamtambua tambua vipi na matendo yake?
Namjua tu online na madrama.
Anyway, usiongee mengi, usikuletee obi tena. Unajua tena huyo kidogo kidogo. Haya.
Mimi hawaniwezi.
Umeimprove.
Mi mnoma.
Haya. Moyo ameshazungumza. Kolo pia una maneno gani kwa sababu umezungumzia kuhusu Cindy Kolo, kwa haya ambayo umeyasikia. Una maoni gani kwa sababu tusipoteze muda? Yeah.
Nimekuwa nikiyasikiza maneno hapa na nina tu maneno mawili. Ya kwanza ni kwamba wahenga walisema kwamba pumbavu hupata pwagu.
Pupafu pata sijui nini, something like that.
Pwagu kapata pwaguzi.
Ya pumbavu puaguzi pwagu pata puabuzi. Number two, no matter how much Rich can hide out of this story, or Sheikh tries to hide out of this story, pakuweka pakao pakuwe pakawa paukwa, yeah, paukwa pakawa.
Ongea kizungu.
And kwa Biblia imesemekana kwamba linalofichwa kitakuja kuwekwa wazi. Yeah, the parable of the lampstand. Lililofichwa litakuja kuwekwa wazi, na sio jana ama ni leo ama ni kesho, siku ni 40. Kwa hivyo letu ni macho, letu ni jicho, na jicho ni ile ya kumanina ya tukisonga
Tunakunywa chai tukiendaga.
kabisa.
Haya, nimekuelewa.
Kan, mi ninataka kushuka lakini nataka kuwaambia kitu moja.
Ndio.
On behalf of any woman mwenye umewahi ona hizo na zikakudisappoint, pole sana. Na on behalf of Shiki aki tu msameheeni, mimi nitamuongelesha, lakini marafiki pia muangaliage ni akina nani. Asante.
My sweet happy darling, my carpet, my abujubuju, mwah. Thank you so much for the gift. Be blessed, my bujubuju. Thank you. Very important. Very slimmed. Kizungu hiyo. Makofi tafadhali. My brother. Thank you, my brother. Thank you so much. Appreciate you. Moyo, nimekusikiliza ushauri wako. Mimi sina unanijua, sinaga ubaya. Adui yangu ni mmoja kwa mtandao yani. Hata wale ambao wananitukana huko na huko, mimi hata sijali. Mi kazi yangu ni kunywa chai nikienda gani. Na chai nakuwa nimeletewa. Na nikiona chai haijakamilika, nitasubiri kama tulivyosubirisha hii ya leo, tumeiweka kesho mpaka ikamilike. So mimi hizo video sitoshare kwa mtu aina yoyote. Sasa sijajua huyo rafiki yake Warish Kamunge yeye amepatia watu wangapi, ila kumtaja pia siwezi kwa sababu ameniomba nisimtaje, na siku zote ni vibaya kutaja mtu ambaye amekupatia chai kwa sababu mtu mwingine atashindwa namna kukuamini yani. Mike kwa Kenya, Kenyan Finest.
Boscan, I hope uko poa. Mimi langu ni moja, nataka tu kukumbusha Shiki wakati walikuwa live, na siku ya kwanza Shiki walikuwa live na Rish Kamunge. Tulienda kwa comment section yake, mimi na kierere changu nanijua Boscan, tukamwandikia hapa kitakulamba kitakulamba. Shiki alitu. Sasa ina maana kwamba ukiona cha mwenzako kinanyolewa, basi na wewe tia chako maji. Rish Kamunge alifanya watu maajabu. Haimaanishi kwamba wewe Shiki ndio utakuwa mtu mzuri kwa Rish Kamunge. Huyu Rish Kamunge after kujua mimi nilitoka Kenya alinitafuta sana mpaka akanitumia namba yake inbox. Maana alitaka mimi nimsaidie kutapeli watu na kuwaleta Dubai, na mimi mwenyewe nikakataa. Mpaka akiniona live ananitext, wewe tunaitananga Kanyenye, ananiambia wewe Kanyenye si unini box. Kuna nini? Wewe Kanyenye nipe namba. Mimi nilikataa kumpea namba yangu. Mimi niko na namba yake, alini inbox but mimi nilikataa. Kwa nini? Shiki alijua vizuri sana. Unajua Shiki anapenda pesa. Wacheni tuambiane ukweli. Shiki can do anything for money.
Funguka.
Na hata wakati alikuwa anatusi Anabenta. Hakuna mtu alidhalilisha Anabenta hii TikTok kushinda Shiki Kariuki. Hakuna mtu alitusi Anabenta hii TikTok kuliko Shiki Kariuki. Apart from kukua yeye ni rafiki wa Anabenta wa ndani.
Lakini yeye ndiye alikuja akamtusi. Mpaka wakati Shamiri alishikwa, yeye mwenyewe alikuwa anacheka live akisema, "Hey, bwana Hannah Benta ameshikwa." Unaona? So wakati tunafanya kitu tusisahau pia sisi tuko hii dunia. Wakati tunafanya kitu tusisahau pia sisi ni wanadamu, ni wale wale pia sisi. Mwanadamu is to error. Nataka kukuambia hivi, leo hii Shiki ana shake juu alijua mimi nilipanda kwa life yake leo na nikamwambia Shiki, marafiki zako wako na video zako na si uongo, video ziko na wewe mwenyewe unajua. Shiki alipromisiwa gari na Rishi Kamunge.
Eh?
Si ndio naenda kubleed kwa nyumba saa hii. Wametoa ball ingine. Unaona hapo chini? Hii hapa.
Giwacho ni mane gima ne chandi sana.
Ball ilibaki.
Osiptal mane idhiye adhiya maduong' michulo pesa mang'eny.
Imagine, I don't know. Na I took the drug
In gi namba
venye walisema. Si nilipigia huyo doka kushika simu.
jogo nyang'eyo.
Hao wanaweza niua. Imagine ningekaa hivyo na kuna remains kwa tumbo. Si walai nisingekuja. Ingeni affect in future. Ni kubaki. Ni kubaki ilikuwa imebaki. Malaya wa TikTok. Ero orna kanyo 5000. Atiek bill mondo adhi ot. Asayi. Jogi ang' noyanya ka nyathi wang'egi. Ka ang' akwecho ka. Waket namba. Sio ball ingine. Si nimefanyiwa scanning nimeambiwa. Ni ball nimepewa chini ya ulimi tena. Niko Metropolitan.
Metropolis Buruburu.
Metropolitan. Hivyo. Metropolitan.
Buruburu.
Itawezi kuja. So, malaya ero konya kanyo. Uko hapa kumbe. Oshwa tumbo wacha waulize. Kama wanaweza nioshea tumbo. Badala
Liet.
kuoshwa tumbo.
Liet ing'eni jok makonigo gin daktari. But anya penjo ni so niulize tu ule daktari.
Enda ulize. Kama anaweza nioshea tumbo. Kuja na nini? Malaya konya yawa nyathiwa orna gimoro. Adwa wuok. MVA. Nimetoa ball tena. Lakini nimepewa dawa ndogo. But it ni kama ni expensive hiyo kuoshwa wewe. Nimekoma. Kama mnadhani ni vitu ni ya bure. Nasikia baridi. Hujui tu. Oni venye nimejiunda. Scan ni 2500.
Ina madawa. Ah, hiyo nachunga.
Daktari amesema hapana.
Amesema hapana.
Umeze tu hizo dawa.
Tikuoshwa hapana. Wamekataa kuoshwa. Sasa guys, wataki kamera huku, si ndio? Ndio maana nimefanya hivyo. So malaya wewe ndio nakungojea.
Hata
Wataki kamera.
Tukata kitabu kidini. Ikata chini ikata kitabu
Acha niweke hivi. Yani achako agola ich kendo.
chest.
Bill no ema pod thaga.
Gigi gin ema ginyalo somo. Ma uterus, endometrium, right ovary.
Hata picha wataki, si ndio?
Kupiga picha hawataki. Macho ndio. But mana gocha ne owuok maber. Kata mang'ane owuoyi cha.
Omo.
Ndio.
Hii weka kwa nini? Hii ni ya scar.
Ating'o koso?
Weka kwa hiyo bahasha.
Chaja ni Kikuyu winjo.
Oh God. Mm. Bwanangu nao ni kemboi, hata hana hata bob. Juu hata nikikufa hapa naweza ni mwanaume. Mm.
Omosh.
Mdomo mrefu ulimuua muhusika. Iko Telegram. Ala. Eh? Telegram tena.
Sasa
Poa sana Rasta, karibu.
mimi nimefurahia sana sana sana.
Na nini?
Mimi kama kuna mtu alikuwa anafanya nisikie vibaya ni huyu Shiki.
Yeah. Kwa nini?
Shiki, hakuna venye utafurahia kuona mwenzako anadhalilishwa. Wewe ni rafiki yake, lakini unaunga wengine, unamcheka hadharani mbele ya watu. Kila live akiingia, mdomo ni Hannah Benta, Hannah Benta. Hakuna kitu mbaya kama hiyo.
But
Ile ya
wewe ina maana wewe ni adui yake, ni adui wa Shiki, si ndio?
mimi si adui ya mtu yoyote, lakini si fair ati sasa wewe unachangia wengine, si vizuri. Unajua, in the first place hao walikuwa marafiki, na mimi nikiwa rafiki yako hata nioneke, ebu ona, unaona Cheryl Gabriel alikuwa rafiki ya Hannah Benta, lakini venye walishikana na Samir, ye hakuongea anything, hata hakutaka maneno mingi, despite wao kukuwa marafiki, ye alijiondoa tu cha uzuri, nyi pambaneni. Lakini Shiki alifanya nini? Eh? Aliendelea kumdhalilisha venye atanunua sanduku waende wamzike sijui nini. Sasa saa hii nikakuwa Hannah Benta, mimi ndio naweza fungua sasa live ni chambe huyo Shiki. Naweza taka sana Hannah Benta afungue live yake sasa aongelelee Shiki juu hiyo walifaa kukuwa marafiki, lakini ikakuwa Shiki sasa siku yake ndio hii sasa. Ya, siku za mwizi venye Kolo anasema ni 40 na zikienda sana ni 41. Ya Shiki ya leo imefika yake hata ijafika 40.
But kwa nini
Zake ni 35.
adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake? Sasa faida iko wapi hapa?
Si, hata mimi sielewi, sijui mbona wanawake tunachukiana hivi, sijui kwa nini tuna
Unaelewa kwa sababu no, unaelewa mbona umefurahia?
unajua Shiki anaweza kuwa alikuwa anaonea Hannah Benta wivu. Unajua kama yeye aliambililiwa gari na akakubali kupeana kipochi manyoya na anaona Hannah Benta yeye anapata tu through Samir hata bila maneno mingi, yani anaweza kuwa tu bado alikuwa anamsikilia wivu bado.
Shusha dread. Wivu where? Wewe unasema haujui kwani mwanamke anamwonea mwanamke mwenzie wivu. Na huko hapa wewe ni mwanamke unachomelea unafurahia. Sasa which is which? Eh? Wewe mwenyewe uko hapa unachekelea unafurahia, meno ya mwisho yanaonekana. Na bado unasema yo, Mungu wangu, Mungu tusamee. Ngoja. Mimi Hana sio adui yangu. Hana alinikosea guys, majirani ambao mko hapa yani. Hana aliongea maneno mazito siku ambayo nilikuwa kwa wakati mgumu. Na always mnajua vita za Hana zilikuwa vita zangu. Siku zote mnajua majirani. Hakuna kitu ambacho sijawahi kufanya. Nilikuwa naongea na Hana mpaka basi yani. Nikimshauri, nikimuelekeza. Mko hapa. Vita zote na kesi zote nilikuwa nazipata, nilikuwa naingilia katikati. Siku zote nikiwa rafiki ya mtu, huwa najaribu kuprotect mtu ambaye ni rafiki yangu yani. Kwa gharama yoyote, hata kama nitatusiwa nitafanyaje yani. So, ngoja ni block huyu hapa, ni commute uende huko huko. Thank you.
Hana ndo alinikosea for the first time yeye mwenyewe yani. Akaenda kusema kwamba eti nimetoa kafara mtoto na mke wangu. Mpaka nikachukua screenshot. Uzuri alikubali, alisema hivyo. Hiyo kitu iliniuma guys. Na anafanya hivyo akimridhisha nani? Samir. Yaani ananitukana mimi ambaye ni rafiki yake kwa kumridhisha bwana yake. Na anajua kabisa mimi na yeye tulikuwa tukimsengenya huyu jamaa, nikimwambia huyu jamaa hakufai. Focus hapa ulipo ndo pazuri. Wacha mambo ya kuzunguka zunguka. Nikimuelekeza mambo yanavyoenda yani. Sasa angalia wao kwa wao wanaanikana. Mimi ni nani nisiingilie hiyo chai? Lazima niingilie jirani. But I've been there for her. Anajua ni. Kuna vitu zingine siwezi ongea. Naelewa, lakini hajui kama mimi najua yani. Yeye hajui kama mimi najua, lakini siwezi zungumza kwa sababu na respect watu. Kuna watu na respect privacy ya watu. But yeye ndo alinikosea yani. Na mimi kwenye vita sichokagi, nikisema tunaenda nalo, tutaenda nalo milele yani. But sio adui yangu.
By the way, after my birthday Friday, Saturday mimi nilikuwa live,
Boscan,
Tulie kwanza Monster malize then uchukue mic.
aliingia live yangu
Ehe.
akaanza kuandika
Boscan, mambo vipi?
We kumanina, si usubiri.
ongee, wache ongee,
Ui, Mungu nisamehe, astaghfirullah. Mungu tusamehe madhambi yetu. Huyu ananipanisha na mumute na jani mute. Monster anaongea na pia anaongea. Haya, I'm so sorry.
mwache ongee, mimi bado wache ongee.
Chumba. Chumba karibu sana. Haya. Karibu Chumba.
Asante, unaweza sema one time
Umeona sasa? Nikiambia kuna watu mmerogwa unakataa. Umevaa masuti yako meupe na nani ya nyeusi hapo ndani. Sasa umepanda tu hapa juu kuniambia niseme one time. Haya, nimeshasema one time na ushuke. Thank you.
hapo.
Shuka. Hawa ni wenda wazimu. Nini inaendelea duniani? Monster, malizia sentence yako.
Alikuja Saturday night kwa live yangu mkiwa hapa live, so mimi nilikuwa na One Army, tunamjua One Army wetu huyu.
Namjua ndugu yetu yule, yeah.
Tulikuwa hapo tunasikiza music, akaanza kuandika ujinga ujinga, nikamwambia umeingiaje kwanza hapa, nimekublock mimi kwa main yako nimekublock. Aliingia na ile backup yake akaandika ni block. Nilimwambia moderator mblockini tu, alafu One Army akasema mwache, nikamwambia no, mwache aende zake tu, sitaki kusumbuana na huyu mtu.
So Hanando amejiingiza kwenye hii ngori yote ambayo inaendelea. Hanando alijiingiza
Yeah, na mimi vita vangu ilikuwa ni ya Captain Samir, mimi hata sijamtaja mahali, yeye ndio alikuwa amejiingiza kabisa.
na siku zote majirani, mwanaume kwa mwanamke si marafiki. Mara nyingi wanawake wanakuwa maloyo zaidi kuliko wanaume yani. Wewe kama uko hapa ni mwanamke, usiwe ingilia vita za wanaume eti unamtetea mwanaume ambao uko naye yani. Sasa angalia kiko wapi? Wanapigana vita wenyewe kwa wenyewe sasa yani. Umeshakosana watu ambao walikuwa ni marafiki zako. Mambo ni mengi. Nyinyi watu ambao mnasema hapo Trisha hajatuma, Trisha akitaka kupanda nitajua yani. So kama hajasema anataka kupanda, please punguzeni.
Alidanganya kuhusu about me, alisema Monster alikuwa na game. Mimi sijawahi kuwa na game, hata birthday ilikuwa ni hii juzi Friday nilifanya, wanajua ya TikTok.
I know.
Yeah. Na ndio hivyo, dunia tutaona mambo mengi.
Subira ameshatoka. Ni kumbe alika kwa guest. Yaani watu kwa guest ni wengi mpaka nashindwa kutambua watu wangu wako wapi yani. Subira ameshatoka. Na hii na nyimbo limekaa hivi.
Mungu wangu, mshushe. Boscan, mimi sija request kupanda.
Haujatuma request. Subira tuma. Okay. Si nimekuona kwa guest ndio maana nimekupandisha.
Sorry, itakuwa bahati mbaya.
No. Subira simuoni kwa oh, huyu hapa. Sorry.
Ina maana leo nimekasirika. Guys, nisaidie kufollow hii account na account yetu hii. Follow Subira Majirani. Account iko private but nitanania, tutawapokea, nitawapokea. So make sure umefollow hii account ya Subira pia yani. Thank you so much guys. Haya, mmesema video iko wapi? Ipo Betty, video ipo kwa mashavu yako. Umetutuma kazi Betty. Kichwa kama Queen.
Hai.
Habari yako? Unakaa mrembo mashallah. Karibu, chukua upako. Unaonekana mambo ni one time wewe. Karibu. Queen,
Siko in a condition ya kufungua mic, samahani.
kufungua mic au kamera? Sija kuelewa.
Kamera, sorry, sorry, kamera.
Kamera au kamela?
Jamani.
Lazima tuelewane jirani. Lugha ni nyingi. Kuna kamera na kamera. Chagua moja.
Ile ambayo umenitumia.
Haya, safi sana. Haya, funguka jirani, funguka. Pole.
Sina cha kusema.
Umetuma request ya nini hapa juu? Kama unataka kusema.
Kitambo nilikuwa nishatuma kitabu but kwa sasa sina la kusema. Samahani.
Umeishiwa. Haya, sipandishi tena. Na ulimi wako mzito. Ndio sasa ungesema kitu gani haujui kusema kamera? Eti kamera. Kamera where? Hata huo muda mwingine ambao tungekupandisha ungeongea nini ikiwa hujui? Hujui kutofautisha L na R. Ungeongea kitu gani kakuelewa hapa juu? Yes, unaona Lola kazi Lola kazi nzuri sana. Thank you Abujubuju, thank you so much. Woi, pole sana. Wewe ndio umekosea bwana kuja kunivuruga. Sijamuona Baha, ule mwanamke anaitwa Baha, sijamuona tangu siku ile juzi ile tulipiga story hapa. Sijui kama yuko salama, sijamuona yani. Hello Bri.
Boscan, salamu alaikum.
Wa salama, karibu.
Asante. Mi nilikuwa na hili la kusema machache tu.
Funguka.
Kuna huyu kijana mwenye wanasema alikuwa molested, alafu hakurudi tena kuendelea na kesi yake. Hilo jambo linasikitisha kabisa
Okay, malizia.
kabisa. Mimi kama
Nyumbani kwao wanatafutwa kila mahali.